Nikamkuta kwa bed red 100.
Saa 6 mchana jua liko hapa juu.
Imagine.
Pole sana mami. Alafu
Kwa hiyo jamaa kuwa na expect naweza toka job masaka hiyo.
Wa mlango hata hawajafunga.
Wakuwa wamefunga, wamerudisha tu, mimi nikaingia.
We
Kuingia kwa bedroom kuchange, ai nakuta watu.
Wako ndeve.
Imagine.
Ai. Ulifanya nini hapo?
Sikufanya chochote, nilimwambia yamuendelee, just continue, na mimi nikatoka.
Haya.
Tangu hiyo sijawahi rudi tena kwa huyo boy.
Pole sana mami. So leo unataka kumulika nani?
Nataka kumulika Aisha.
Haya, chukua microphone mami.
Aisha, popote ulipo, mi ni Maureen kutoka Narok. Tumeishi kuwa mabeste for 5 years, but ka uliamua kunifanyia hivyo, kunichukulia boy wangu, haina shida. Mi nilisha heal na nimekusamea, tunaweza endelea tu kuwa mabeste, sina ubaya, lakini ukome hiyo, ukome kugongeana, cause the day comes utapia utagongewa na utafeel venye watu wengine ufeel. Ni hayo tu.
Pole sana Maureen.
Haya, nashukuru.
Aisha yuko Narok pia?
Ndio.
Pole sana. Huwa mnaonana?
Yeah, yeah?
Huwa mnaonana?
Si tunaonana, huwa tunaonana siku moja moja, cause yeye ako Narok Town na mimi niko huku nje Narok East.
Kwa hivyo wewe umemsamehe?
Mi nimemsamehe juu nilipata boy mwingine ambaye ananipenda na hawezi nicheat.
Ah, kumbe ulishanyakua.
Kitambo.
Sasa huyu utachungaje usigongewe?
Ah, huyu namwamini hata nigongea.
Utamuintroduce kwa mabeshte zako madem?
Ai, siwezi. Hata sitaki mabeste kwangu.
Umelana lesson.
Kabisa, hata sitaki wajue pali naishi.